Biashara yako inapozidi kuongezeka, biashara yako inapozidi kustawi, biashara yako inapozidi kuwa kubwa, ndivyo ambavyo unazidi kupata faida kubwa, lakini pia ndivyo ambavyo unazidi kupata changamoto kubwa. Kwa hiyo mwenye biashara kubwa anakutana na changamoto kubwa, lakini pia anakutana na faida kubwa. Lakini mwenye biashara ndogo anakutana na changamoto ndogo, anakutana na faida ndogo. Kwa hiyo mtu anapata faida na changamoto kulingana na biashara aliyokuwa nayo. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo ya kuzingatia kuhusu biashara yako. Jambo la kwanza, jifunze kuhusu biashara yako. Wafanyabiashara wengi sana ni watu ambao walikuwa wanapenda kujifunza wakati hawajaanza biashara na wanapokuwa wanaanza biashara. Wanajifunza kuhusu wateja wao, wanajifunza kuhusu bidhaa zao, wanajifunza kuhusu majira waliokuwa nayo. Kwa hiyo kama mtu labda alifungua biashara yake ya mgahawa, anapopika chakula mwanzoni, anawauliza wateja wake, je, hichi chakula kiko vizuri? Anawaulizia watu wengine, labda anaweza kumuulizia hata rafiki yake, je, leo nimepika vizuri? Anapokuwa anauliza na biashara yake inapoanza kuchangamka ama biashara yake inapoanza kuchanganya, anaanza kuwa na mazoea, anakuwa ni mtu mwenye mazoea, na ile hali ya kuweka mazoea katika biashara na ndiyo ambayo yanaua biashara, lakini pia mazoea ndiyo ambayo yanasababisha biashara idumae, isikue na kuendelea mbele. Kwa hiyo usinogewe na sifa, endelea kujifunza kila inapoitwa leo. Hiyo itasababisha biashara yako izidi kukua na istawi kila inapoitwa leo.